Katika jiji lenye shughuli nyingi la Mwanza lililoko kando ya Ziwa Victoria, maisha yanakwenda kasi kwa mdundo wa biashara na biashara pekee. Kama bandari kuu ya Tanzania kwenye eneo kubwa la ziwa, Mwanza inatumika kama mshipa muhimu wa mtiririko na bidhaa na watu kati ya majirani wa Afrika Mashariki. Kaskazini magharibi kuna Uganda, wakati Kenya inaenea hadi kaskazini mashariki. Zote zimeunganishwa na Mwanza kupitia mtandao wa njia za biashara na ushirikiano wa kiuchumi. Iwe ni nguo kutoka Uganda, chai kutoka Kenya au kahawa kutoka mashamba ya Tanzania yenyewe, Mwanza hutumika kama kitovu muhimu ambapo bidhaa hizi hupitia na kutayarisha jiji hilo na watu wake katika mchakato huo. Lakini uhai wa kiuchumi wa Mwanza unaenea zaidi ya mwambao wake. Kuzunguka jiji hilo, maeneo makubwa ya ardhi yamejitolea kwa biashara ya kilimo, udongo wao wenye rutuba ukitoa mavuno mengi ya mazao ya biashara. Mashamba ya chai, pamba na kahawa yameenea katika mandhari. Mashamba yao yenye majani mabichi yanaenea hadi macho yawezayo kuona. Tangu mazao hayo yanapovunwa, huanza safari ya kuelekea sokoni kupitia mitaa yenye shughuli nyingi za Mwanza na bandari ya viwanda kabla ya kufikia mwisho wa safari. Uwepo wa mazao mengi ya kibiashara ulipelekea uwepo wa vyama vingi vya ushirika ambavyo kazi yao kubwa ilikuwa ni kusimamia maslahi ya wakulima. Pamba Sports Club ilianzishwa na marehemu Shabani Mwakayunga ambaye alikuwa meneja bodi ya pamba TCMB. Maana ya TCMB ni Tanzania Cotton Marketing Board. Marehemu Shabani Mwakayunga alianzisha Pamba FC na Pamba Netball ambayo Mama Angeline Mabula, mbunge wa Ilemela, alikuwa mchezaji wa netiboli Pamba. Pamba ilianzishwa mwaka 1968 na ilisajiliwa mwaka 1976 au mwaka 1978 na ikawa inaitwa Pamba Mwanza, na ilikuwa inafanya mazoezi yake ilipo Villa Park sasa hivi, na ndipo marehemu Daniel Machemba mnamo mwaka 1988 alipopanga mipango ya kujenga uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Timu hiyo iliyovuma sana katika soka ya Tanzania kuanzia miaka 1970 mpaka mwanzoni mwa miaka 1990 kabla haijabomolewa na klabu za Simba na Yanga, ilijivunia kitu kimoja kikubwa, kuwa na uwezo mkubwa wa kuibua na kuvipika vipaji vya wachezaji wengi ambao walikuja kutamba hata kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Haikuwa ajabu katika miaka 1980 kuona kwamba timu ya mkoa wa Mwanza, Mwanza Heroes, ilikuwa ikiundwa na wachezaji wengi kutoka Pamba na wachache kutoka Toto African, Cooperative Union na nyinginezo. Lakini unapozungumzia mafanikio ya timu hiyo tangu kuanzishwa kwake miaka 1960 mwishoni, basi yalipatikana mwaka 1990. Wakati huo timu hiyo ilipofanikiwa kunyanyua ubingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ulikuwa ni mwaka huo huo ambao timu hiyo ilibatizwa jina la utani la Wanakawekamo, yaani watoto wa Kawekamo. Pamba ilipewa jina hilo na wapenzi wake ambao waliunganisha mafanikio hayo ya timu yao na ziara ya Baba Mtakatifu Papa John Paul wa Pili nchini Tanzania. Katika ziara yake nchini Tanzania mwaka huo, Papa John Paulo wa Pili alitembelea pia mkoa wa Mwanza na kutumia viwanja vya Kawekamo vilivyoko eneo la Nyamanoro kuendesha misa iliyovutia maelfu ya watu. Sasa mashabiki wakasema kwamba mafanikio ya Pamba yalitokana na baraka za Baba Mtakatifu. Ingawa Pamba ilitwaa ubingwa huo mwaka 1990, lakini huko nyuma ilikuwa moto wa kuotea mbali, japokuwa haikuwahi kutwaa ubingwa, ikiukosa kwa ncha tu karibu mara mbili. Jiji ambalo hapo awali lilipamba moto kwa shauku kubwa ya homa ya kandanda, uwanja wa Nyamagana ambao hapo awali ulisikika kwa shangwe za wafuasi wanaoabudu, sasa ulisimama kama ushuhuda wa kimya na utukufu uliopita. Viti vyake vikawa tupu, vikawa ukumbusho wa kuudhi wa ushindi wa zamani. Hata hivyo, katikati ya ukiwa huo Kulibaki mwanga wa matumaini na azimio lisilo la kufifia ambalo lilikataa kuzimwa. Kwani ndani ya vivuli vya viwanja vilivyosahaulika, kundi la mashabiki na wapenzi wa soka waaminifu walikuwa wameungana pamoja wakidhamiria kurudisha uhai katika klabu yao waipendayo. Walioongoza uamsho huu wa chini chini walikuwa viongozi kama marehemu Mzee Mabula, Alim Alibahi, Alhaji Majogoro na kadhalika. Mashabiki waliojitolea mapenzi yao kwa Pamba FC, huku harakati zao za wakati huu zikipamba moto zaidi kuliko hapo awali, wakiwa na dhamira isiyoyumba na maono yaliyoenea zaidi ya mipaka ya sasa. Waliikusanya jumuiya kwa lengo lao, wakiwasha cheche ya matumaini mioyoni mwa wale waliothubutu kuota ndoto ya kurejea Super League kama ilivyoitwa miaka ile. Kwa pamoja walianza safari ya kuwafuata Tout Puissant Lindanda wanakawekamo kutoka kwenye majivu ya kusikojulikana. Walizunguka jiji kwa ajili ya vipaji, kuajiri wachezaji na makocha kutoka kila pembe, kila mmoja akiwa na hamu ya kuthibitisha kwamba roho ya Pamba bado iliwaka ndani yao. Chini ya uongozi wa mwenyekiti Alim Alibahi, timu hiyo ilifanya majaribio ya kupanda bila kuchoka, na azimio lao likiwa wazi licha ya mapitio magumu ikiwemo kufungwa mara mbili kwenye playoff. Viongozi walisimama imara kuhakikisha timu yao inarejea, lakini changamoto zilikuwepo. Hivyo likaja wazo la kuipeleka timu katika usimamizi wa halmashauri ya jiji, jambo ambalo lilisimamiwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza wakati huo, ambaye sasa ni katibu wa mafunzo, itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, Amos Makalla. Pamba ikabatizwa jina jipya la Pamba Jiji Football Club. Viongozi waliamua wapite kwenye historia ya mapacha wasioachana, Mbwana Makata na Renatus Shija Mayunga, mabingwa wa kupandisha timu daraja. Mbwana Makata na Renatus Shija Mayunga ni mapacha wa kutisha kama vile Brian Clough na Peter Taylor, ambao huleta kumbukumbu za ujenzi uliosanifiwa kwa ubora uliounda timu ya mabingwa wa Uingereza na Ulaya. Hapa naizungumzia Nottingham Forest katika miaka ya 80. Mbwana na Shija wanashikilia rekodi ya heshima ya kupandisha timu katika ligi kuu. Baada ya Pamba Jiji kupandishwa hapo jana, hii inakuwa timu ya 5 ambayo hawa wawili wamepandisha kuanzia Twiga Sports, Alliance, Polisi Tanzania, Dodoma Jiji na sasa Pamba FC. Lakini Mbwana Makata akiwa peke yake aliwahi kuwapandisha Mji Mpwapwa FC na swaiba wake Shija aliwapandisha Rhino Rangers, hivyo jumla kuwa na rekodi ya kupandisha vilabu 6. Kama ilivyo kawaida ya kupigiwa simu kwa Saul Goodman wakati unahangaika na masuala ya kisheria, linapokuja suala la kupandisha timu daraja, usiwe na shaka, mpigie Mbwana Makata na Renatus Shija, watakuwa kwenye huduma yako kwa haraka. Na kisha katika alasiri moja ya vuli, wakati wa ukweli ulifika, huku mioyo yao ikidunda vifuani mwao na mwangwi wa kushindwa huku nyuma ukisikika masikioni mwao, Pamba Jiji waliingia uwanjani kwa mara nyingine, tayari kurudisha nafasi yao halali miongoni mwa nyota. Ingawa Pamba FC inaweza kuwa ilishuka daraja miaka 23 iliyopita, hadithi yao ya ushindi imechukua muda mrefu sana. Kama ni mwendo, basi ni umbali wa kilomita nyingi sana, kwa maana katika mioyo ya wale walioamini, miale ya ukombozi iliwaka milele, ukiangaza njia ya wakati ujao ambapo Pamba ingeinuka mara moja zaidi, ikapanda kwa urefu hata zaidi kuliko hapo awali. Karibu Pamba Jiji, mmerejea katika njia za wakubwa wenzenu. Ligi kuu ya NBC imewaita nanyi mmeitika.